Jenga mahusiano mazuri na mizimu yenu kwa usalama wako, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Kabla ya kuja kwa dini za kigeni, Afrika tulikuwa na nguvu sana kwa sababu ya ushirikiano mkubwa tuliokuwa nao na mizimu yetu. Mizimu ni watu walioacha mwili na kubaki roho tu. Kwa lugha katili ni watu waliokufa wakabaki roho. Roho haifi. Roho inaishi milele. Babu zetu walifanya ibada kwa malengo maalum na Mungu alijibu. Sisi leo mtu anafanya ibada na lundo la malengo mpaka Mungu anashangaa, haka kajamaa kanaomba nini? Ndani ya dakika 10, kajamaa kanaomba mambo 100 na kidogo, halafu kanatoka kapa. Unajua shida ni nini? Dr. Riziki Mkali Malela anasema shida ni tumevunja uhusiano na mizimu yetu. Tumeshindwa kujua nguvu ya mizimu. Tuliambiwa kushirikiana na mizimu ni ushirikina, tuache na tukaacha kweli. Akili za kuambiwa bila kuchanganya na za kwako ni janga. Tukaambiwa hatumjui Mungu. Sisi ni wapagani, tukakubali, na wakati tulimjua Mungu kabla hata ya ujio wa dini za kigeni. Tulimwita Mulungu, Nguluvi, Mukama, Imana, Ngai, Zumbe na wengineo. Ujinga wetu ndio unaotutesa. Cha kushangaza hao waliotuambia mizimu ni mibaya na matambiko ni ushirikina, wao wanaitumia mizimu na kutoa kafara kishenzi. Leo hii ukienda Ujerumani utakuta daraja maarufu lililojengwa na mizimu yao. Linaitwa daraja la shetani. Lilijengwa kwa sharti la kutoa kafara ya mtu wa kwanza kuvuka daraja hilo. Hata Italia lipo. Linaitwa The Ponte della Maddalena. Linapita katika mto Serchio River, jimbo la Lucca. Limejengwa na mizimu. Marekani ndiyo usiseme, wao wametenga mpaka eneo maalum kwa ajili ya mizimu. Huko zinavumbuliwa teknolojia za kila siku. Ukiwauliza inakuwaje, wanakuambia tunatumia viumbe wanaitwa aliens. Wao mizimu yao wanaita aliens. Wazungu wengine wanaita mizimu yao Holy Ghosts. Sisi tukaambiwa mizimu yetu ni pepo wachafu na mashetani. Hata majina mengi ya kizungu yametokana na mizimu yao. Mfano jina kama Dennis, tafsiri yake ni mzimu wa kutengeneza mvinyo. Uliitwa Dionysus, Zeus au Bacchus au Locus, asili yake ni Ugiriki. Na wewe una jina la kizungu? Google kujua asili yake utashangaa. Mizimu imebeba siri kubwa za dunia hii. Ukishirikiana nayo vizuri lazima ufanye maajabu makubwa, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Hebu jiulize, yale mapiramidi pale Misri babu zetu waliyajengaje? Tofali moja lenye uzito wa tani 7 lilipandaje juu? Piramidi moja lina urefu sawa na magorofa 48. Tangu wakoloni watuvamie na kuondoka na vichwa vya mizimu yetu na siri za matunguli yetu, Afrika iliishiwa nguvu kabisa. Hakuna uvumbuzi tena uliofanywa na Afrika, na wakati uvumbuzi za teknolojia zote zilianzia Afrika. Hebu jiulize, kama mizimu na mapepo ni mashetani, kwa nini waliondoka na vichwa vya mizimu yetu? Kama kuabudu watu waliokufa ni dhambi, mbona walituletea orodha ya majina ya wafu wao tuabudu? Kwa nini nikisema nikiomba kwa Mungu wa Msongozi, Mungu wa Niyonzima, Mungu wa Biteko, Mungu wa Mugambilie, Mungu wa Masuhuko, Mungu wa Mpagaze iwe dhambi? Lakini nikiomba kwa Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Abednego, Mungu wa Yosefu iwe sawa? Hamuoni kama hapo kuna hila? Kila unavyoomba kwa majina ya mizimu ya wageni ndivyo unavyozidi kubarikiwa. Afrika tumechanganyikiwa sana. Tunamuomba Mungu wa kizungu kwa Kiswahili. Utasikia na kimya kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne mpaka cha saba. Nasambaratisha madhabahu ya mababu zangu wa kale. Unamsambaratisha babu yako huku unatumia ubini wake.
Ujinga umekita nanga katika bongo. Afrika tumechanganyikiwa. Watu wakikuona unafagia makaburi ya ndugu zako utaitwa mshirikina. Makaburi ya ndugu zetu ni vichaka. Wengine tangu wazike hawajawahi kukanyaga makaburini tena. Wanaogopa kuonekana wachawi. Wengine hawajui makaburi ya ndugu zao yalipo. Mtu akifika makaburini kwenye mazishi ya ndugu yake anauliza, hivi kaburi la babu liko wapi? Like serious. Bora babu, mwingine hajui kaburi la baba yake lilipo. Kijana mmoja anasema aliugua kwa muda mrefu bila kupona. Alifanya vipimo vyote unavyovijua, sijui MRI, CT scans zote hola, hakuna kitu. Hata moto hakuwa nao. Akahamia kanisani, kabeba sana mafuta. Beba sana chumvi na maji hola, hali bado tete. Ikabidi waitwe wazee wa kaya wakaambiwa tatizo la huyu kijana wenu ni dogo sana, mpelekeni kijijini. Kijana akapelekwa kijijini ambako hakuwahi kufika wala kukanyaga tangu amezaliwa. Alizaliwa mjini. Amekulia mjini na hajawahi kupelekwa kwao kijijini kama wewe hapo. Unajiita Mnyamwezi na hujafika Tabora. Alipofika kijijini alipelekwa kufagia kaburi la bibi yake mzaa bibi, mzaa bibi, mzaa bibi upande wa baba. Yaani shina kuu la ukoo wa baba yake. Akaambiwa afagie hilo kaburi na kupanda maua. Baada ya kufagia na kupiga dua ndogo na kupanda maua na kupalilia na kumwagilia mwagilia yale maua, akarudi home na hali yake ikaanza kuimarika mpaka leo amepona. Kijana alipata uponyaji kupitia mzimu wa bibi yake. Ni simple sana. Mizimu iko juu yetu. Dr. Riziki Mkali Malela anasema mtu anavokufa anapanda ngazi. Anatoka katika hali ya kawaida na kuwa karibu sana na Mungu. Ukiongea naye ni urahisi yeye kufikisha mahitaji yako kwa Mungu kwa haraka na kukuletea majibu sahihi na kwa uharaka zaidi. Kikubwa ni kushirikiana na mizimu sahihi. Mizimu inaweza kuwa mibaya na mingine mizuri pia. Ndiyo maana katika jamii zetu za Kiafrika kulikuwa na mizimu ya kila ukoo. Koo zilijiridhisha usafi wa mzimu huo. Kuna kitu hapa nikiweke sawa. Tunaposema koo hatuna maana ni kuanzia kwa babu, koo inakwenda mbali sana. Kwa mfano kuna koo ya Abayango wa Zilankende. Hii ni koo kubwa ukanda wa maziwa makuu kuanzia Uganda, Rwanda, Burundi, Tanzania kwa Wahaya, Wanyambo, Waha, Wasubi, Wazinza, Wakerewe na Wahangaza. Mwiko wao ni kutodharau ngedere. Wanawachukulia ngedere kama ndugu zao. Muyango Mzilankende akiwaona ngedere lazima awape ndizi. Akikuta ngedere amekufa inabidi akamuhifadhi vizuri na akikuta ni mgonjwa inabidi amsaidie. Ukoo huu Omukama Ruhinda ndio mzimu wao. Ndio maana kila mwaka walikusanyika Karagwe kuomba rehema na mambo yao yalikwenda vizuri. Tangu dini za kigeni zije na kuambia wazee wote waliokufa ni mashetani. Na kwenda makaburini ni ushirikina. Wazilankende waliacha kwenda kwa Omukama Ruhinda na leo hii makazi yake ni kichaka. Dr. Riziki Mkali Malela anasema kitendo cha kuwaona wazee wetu wote waliotangulia mbele za haki kama watu wabaya ni ujinga. Unamuitaje babu yako shetani na wakati unatumia ubini wake katika shughuli zako zote? Unatumia jina lake halafu hata kaburi lake hujui lilipo. Na huko lilipo limekuwa kichaka makazi ya ngedere halafu nalalamika mambo yako hayaendi. Yanaendaje umewatupa wazee wako? Mbaya zaidi kila siku maombi yako ni kuwakemea, kuwalaani, kuwatukana na kuvunja madhabahu yao. Kwani huwezi kufanya maombi bila kuwananga wazee wako? Ndiyo maana mambo yako hayaendi pamoja na juhudi zako zote katika kufunga na kuomba. Anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Kwa msaada wa mizimu wa Afrika waliomba mvua zikanyesha. Waliomba balaa ziondoke zikaondoka. Waliomba mavuno mazuri wakapata. Waliomba ugumba kuondoka na ukaondoka.
Afrika tulikuwa na mzimu wa mvua, mzimu wa vita, mzimu wa majanga, mzimu wa watoto wa kiume, mzimu wa kila kitu. Hatukuwa na maombi ya general kama tunavyofanya leo. Kiongozi wa familia, kaya hadi nchi walikuwa na connection na Mungu kupitia mizimu. Hakuna mfalme aliongoza bila ibada. Leo tunaambiwa nchi yetu haina dini, na wakati nchi zinazoendelea sana duniani utakuta kila nchi ina imani na dini yake. Mfano India, China, Japan, Korea, USA, UK, Russia na Uarabuni. Tunakomaa na dini za watu. Tunatukuza mizimu yao huku mizimu yetu wakibaki kutushangaa. Ndiyo maana hatupati baraka. Tunaendelea kunuka umaskini kwenye utajiri wa kutupa. Afrika mambo hayaendi, umaskini unatawala, magonjwa hayaishi. Mvua hazinyeshi kwa mpangilio kama zamani. Tunaitwa bara la giza, bara maskini. Bara la washenzi wasioweza kuishi bila wazungu. Dr. Riziki Mkali Malela anasema tulimwacha Mungu wetu naye Mungu wetu ametuacha. Tumrudie haraka kupitia mizimu, mizimu ni watakatifu usiogope. Dr. Riziki Mkali Malela anasema majina mabaya waliotupa wageni yasituondolee mahusiano yetu na mizimu. Daktari wa Kiafrika aliitwa mganga wa kienyeji. Mwanasayansi wetu aliitwa mchawi. Ibada takatifu zikaitwa matambiko. Watakatifu wakaitwa mizimu. Kutembelea makaburi ya Afrika ikaitwa kuwanga, na wakati kutembelea yale ya wazungu ikaitwa hija. Wazungu wao mzimu ulioishi vizuri hapa duniani wanauita mtakatifu. Sisi tunauita shetani, ndo maana katika orodha watakatifu karibia wote ni wazungu. Waafrika wapo kwa mbali sana. Mizimu ina sehemu kubwa katika maisha ya mtu. Kuna mahusiano makubwa kati ya walio hai na walioacha mwili. Mizimu ina majibu ya kila kitu. Ikonsulti kusaidie, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Kuna jambo limekubana. Kawaulize mizimu ya babu na bibi zako, wanayo majibu yote. Kama umepigika sana, watafute wakusaidie. Kuna mtu anakuzingua, nenda kamshtaki kwa mizimu yenu uone watakachomfanya. Unasumbuliwa na bosi wako kazini. Kamshtaki kwa mizimu yenu uone atakavyoshughulikiwa. Umenyimwa malipo yako ya kustafu. Waone mizimu watamaliza kazi faster. Usishirikishe mizimu kulipiza kisasi, sio poa kabisa. Kikubwa peleka hoja zenye nguvu kwa hao mizimu, anasisitiza Dr. Riziki Mkali Malela. Hoja kama vile mume amekimbia familia, pesa haikai mfukoni, biashara haziendi, umeibiwa, mkeo ana tabia kuchepuka. Sasa usibweteke. Kusanya shida zako zote na kuambia shida zote kisha watwishe hawa wahenga. Utashangaa kama yule kijana aliyepona kwa kusafisha kaburi la bibi yake tu. Mizimu ni roho zilizoishi katika mwili kabla ya kuondoka duniani na kusogea karibu na Mungu. Ndiyo maana ina uwezo mkubwa kuliko binadamu wa kawaida. Ukitaka kuamini anachokisema Dr. Riziki Mkali Malela, angalia heshima wanayotoa watu kwa mtu aliyekufa. Ni kubwa sana kuliko alivyokuwa mgonjwa. Ukitaka kujua walioacha mwili wana nguvu katika maisha yetu, kiuka wosia wa marehemu. Marehemu akisema msinizike huku, mkajifanya kumpuuza, mtamfukua. Kwa kawaida wa Afrika tunaamini maisha yanaendelea hata baada ya kifo. Yani sisi tunaamini kilichoumbwa na Mungu hakifi, kinaacha mwili tu. Afrika tunaamini mtu akifa anasogea karibu na Mungu zaidi. Mtu aliye karibu na Mungu ni rahisi kutufikishia mahitaji yetu kwake. Mzimu unaweza kuuita na kuutuma ukufanyia kitu chochote unachokitaka kikafanyika, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Yeye ameandaa eneo maalum kwa ajili ya mzimu wa Afrika, anapokea watu kibao. Kuikataa mizimu ni kujiweka mbali na Mungu. Dr. Riziki Mkali Malela anasema Waafrika hatuna maendeleo kwa sababu tumejitenga na mizimu yetu kwa kuogopa kuitwa washirikina. Kila kitu kwetu ni shida pamoja na utajiri wa madini yote haya.
Mwisho wa mwaka mtu anaacha kwenda kutembelea makaburi ya mababu na mabibi zake na kujifunza siri za dunia kwa sababu eti ni mizimu. Siku tukiacha kuabudu mizimu ya kigeni, ndiyo siku wa Afrika tutapata akili za kupiga hatua, anasema Dr. Riziki Mkali Malela. Wa China, wa Korea, wa Marekani, wa Uingereza, Wajerumani wako more connected na mizimu ya mababu yao kuliko sisi, ndio maana wanazidi kupaa kila siku. Hawa ndio jamii zilizoendelea na kuwa na ukwasi mkubwa sana. Hawaombewi ila wanamjua Mungu sana. Wanatoa sadaka sana na wachapakazi sana. Dr. Riziki Mkali Malela anasema tulikosea sana kuchukua miungu ya wageni kuikaribisha kwetu na kuiacha ya kwetu. Sasa hivi jamii yetu imechanganyikiwa. Hata maombi tunayoomba sio yetu, mengine ya wachungaji wetu. Sisi tunamfuatisha tu. Utasikia sema mwaka huu nitapata mimba. Nitanunua gari. Adui zangu watapata tabu sana. Naenda kufunguliwa na kadhalika na kadhalika. Unamaliza maombi unarudi nyumbani kinyonge, home msosi hakuna. Hata nauli ya kurudi nyumbani umempiga mzinga yule unayemuita mpagani. Dr. Riziki Mkali Malela anasema unapata elimu ya kikoloni unaita mambo yenu yote ni ushenzi. Elimu yenyewe ni shallow, ukiongea hueleweki. Ukitenda hatuoni matokeo. Wamekupa elimu wanakuficha ujuzi. Umesoma uhandisi wa ndege lakini huwezi kutengeneza ndege. Afrika tumekosa elimu ya mambo ya rohoni, ndio maana tunatoa majibu mepesi kwa maswali magumu. Dr. Riziki Mkali Malela anasema jinsi tunavyoona mwili ukitenda mambo kibao kama kuongea, kucheka, kutembea, kukasirika, kula na roho inafanya yote hayo. Anasema kule kwenye mzimu wa Afrika baada ya maombi huwa wanaandaa chakula na kuwawekea mizimu na kuondoka. Asubuhi wakirudi hamna kitu. Roho hutenda mema au mabaya kama ambavyo na mwili nao hutenda mema au mabaya. Mwili unaishi na kufa lakini roho inaishi milele. Roho ni mzimu, mzimu unaishi milele. Ndiyo maana hata kwenye Biblia tunaona Musa alivyowaambia vijana wake kwamba Mungu atakapowajia kuwatoa nchini humo ni lazima muichukue mifupa yangu kutoka hapa pamoja nanyi. Kutoka 13 mstari wa 19. Hata Yakobo alipokaribia kufa aliwaambia wanaye wakamzike alipozikwa babu, bibi na wazazi wake ambapo ni nchi nyingine. Na walifanya kama walivyoagizwa. Hii ina maana gani? Umezaliwa Tabora. Babu zako wamezikwa huko. Watoto wako wanakuzika Kinondoni, unategemea nini kwa uzao wako? Usifikiri wanaosafirisha maiti ni wajinga. Mwisho kabisa Dr. Riziki Mkali Malela anatushauri kuendeleza utamaduni wa ibada za matambiko. Mara nyingi matambiko hufanyika kwa kuambatana na kafara. Kafara ni sadaka ya kuteketeza. Matoleo ya kitubio. Ni gharama unayoingia ili kupata kitu fulani. Kafara ni ishara ya utakaso na msamaha wa dhambi. Yesu alitolewa kafara, damu yake ikamwagika ili watu wa Mungu wapone. Na waondolewe dhambi na watakaswe kwa Roho Mtakatifu. Na ndiyo maana Wakristo wengi wanaithamini damu ya Yesu. Leo hii kafara zikitolewa inaonekana ni dhambi kubwa sana na jambo la kutisha. Ili hali miaka iliyopita watu walikuwa wanatoa kafara kibao. Mungu mwenyewe alimwambia Abraham amtoe mwanawe wa pekee Isaka kama sadaka ya kuteketezwa. Ingawaje baadaye aliingilia kati na kumkataza simchinje na kumpa kondoo. Kwa nini watu wengi wanapotoa kafara ya damu wanafanikiwa sana? Kuna siri gani nyuma ya kafara? Mpigie Dr. Riziki Mkali Malela atakujibu. Namba yake ni hii hapa, anza na alama kujumlisha 255 766 040 056. Hakuna kitu kina nguvu kama sadaka ya kuchinja. Sadaka ya damu. Sadaka ya kuteketeza. Sadaka ya kuteketeza inakwenda kwa Mungu mkuu. Dr. Riziki Mkali Malela anasema kafara sio ndumba. Mwalimu Julius Nyerere na Ukristo wake.
Alifanyiwa kafara ya kuchinja pale kwa kina Sheikh Ramia Bagamoyo tukapata uhuru. Asanteni kwa kunisikiliza. Mwandaaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Makala hii imedhaminiwa na Mkali Malela Herbalist Clinic Company Limited. Wanaopatikana Kunduchi Mtongani. Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam na Nairobi nchini Kenya.